Jina la Yesu tumeomba. Mungu, asante kwa ajili ya siku ya kwanza ya kongamano. Hii ni siku ya kwanza ya maana kwa sababu tunaweka msingi. Hii ni siku ya kwanza ya maana kwa sababu tunaanza kuiandaa mioyo yetu. Hii ni siku ya kwanza ya maana kwa sababu akili zetu, mawazo yetu, fikra zetu zinaletwa pamoja ili kuunganishwa na Roho Mtakatifu, hatimaye kuweza kuleta positive majibu, kuweza kuleta majibu chanya katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana utuconnect katika uwepo wako, utuconnect katika baraka zako, utuconnect katika uponyaji wako, ya kwamba unapoponya ponya wote, unapobariki bariki wote, unapoinua inua wote, na hata wale ambao Bwana wanatufuatilia kupitia Mvua za Baraka katika kongamano ambalo linaanza leo siku ya kwanza ya mwezi wa 4, tunaomba kule waliko ukawabariki kama tulivyoapa kwa jina la Yesu. Watumishi wako uliwatia mafuta, umewaandaa kwa ajili ya kazi hii. Basi katika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, mkono wa Bwana ukajidhihirishe katika kila eneo. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Mkutano useme amina. Nasema mkutano useme amina. Naomba pale mlipo ukae. Watumishi wa Bwana, kanisa hili huwa ukai mpaka mchungaji aseme kaa. Kwa hiyo unaweza kukaa hapo, wataanza kuwashangaa. Watasema, he, wale huwa wakaji na mchungaji wetu. Hapa nisiposema kaa, mnasimama mpaka niseme kaa. Umeelewa hiyo? Yeah. Kwa sababu tunaogopa kuabudu na madevil worshiper. Ukimwona mtu kanisani watu wanafanya hivi, anafanya vitu vingine, anza kumwekea doubt. Kwa sababu mimi nilikuwa Katoliki. Katoliki akisema tupige magoti, wote mnapiga magoti. Simameni, wote mnasimama. Inueni mioyo. Aidha unauona moyo wa mtu au uone, lakini lazima uinue moyo. Tunainua kwa Bwana. Umeelewa hiyo? Sasa hiyo mimi naielewa kwamba ni spiritual. Unaweza ukashangaa mtu mpo kanisani, na sasa nazungumza nini watumishi wa Bwana. Upo kanisani, wewe unahubiri huku madhabahuni, unakuta kuna mtu kule anafanya vitu tofauti. Kumbe ni mjumbe wa shetani. Ukisema watu wasimame, kakaa. Ukisema watu wakae, yeye anahangaika. Sasa lazima uanze kujua kuwa na neno la maarifa, kuwastukia watu wa namna hiyo hata bila ufunuo. Bwana asifiwe. Nataka nizungumze kitu kifupi sana. Kwanza niwakaribishe sana katika kongamano letu la Pasaka, ambalo ujumbe mkuu kongamano hili ni ukombozi kutoka uchawi mwingi. Ukombozi kutoka uchawi uliokithiri. Hiyo ndio kauli mbiu. Sasa ndani ya hiyo kauli mbiu utasikia jumbe nyingi, utasikia mafundisho mengi. Kwa hiyo hata wale ambao wanatufuatilia kupitia TV yetu ya Mvua za Baraka, hii kauli mbiu itakwenda kutimia kwenye maisha yao hata kama wako mbali na Zanzibar. Tuna wale ambao wanatufuatilia kutoka katika mataifa mbalimbali. Wako ambao wako nje ya Afrika, wako ambao wako ndani ya Afrika. Ninachotaka niwahakikishie hawa wafuatilie kila siku. Kwa bahati mbaya hatutaweza kuwa na kongamano la live, lakini maombi yangu kwamba kati ya kongamano la mwezi wa 8 na mwezi Desemba tutaanza kuwa na makongamano na ibada za live. Bwana asifiwe. Tuko kwenye mchakato wa vifaa vya live na nina hakika sio muda mrefu, kwa sababu tushapata vifaa vya internet vizuri. Kwa hiyo sio muda mrefu tutaanza kuwa live kila Jumapili, tutaanza kuwa live katika kila kongamano. Kwa hiyo wale ambao wanatufuatilia, nataka niwaambie tuna watu ambao wapo katika mataifa hawana namna yoyote ya kufanya ibada isipokuwa wanategemea ibada za TV. Hatutaki tutaje hayo mataifa, lakini tunao washirika kabisa. Kwa hiyo tukikosa kuwapelekea hizi jumbe, tunawafanya wadhoofike kiroho. Mmoja kati ya washirika wetu ambaye anatokea kwenye mataifa ya namna hiyo, anaposikia kwamba kuna ujumbe siku hiyo, anakaa usiku kucha halali.
Kwa sababu ujumbe zake anazisikiliza kuanzia saa 5 mpaka saa 10 alfajiri, kutokana na nature ya nchi anayoishi. Kwa hiyo ni lazima tufanye kila jitihada kuwafikia watu kama hao. Kwa hiyo tunamwamini Mungu kwamba siku za usoni tutakapokuwa na ratiba za live, watu wao wataabudu na sisi, wataimba na sisi, hata kama wakiwa mbali watafanya ishara za kutoa sadaka zao na baadaye watazituma, itakuwa ni kama walitoa tukiwa pamoja nao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa katika TV yetu tuna watu ambao wamesubscribe au wanaitwa subscribers 800. Watu 800 wanatufuatilia. Ni watu wetu. Ni kanisa letu la online. Ukiachia mbali wale ambao wanafuatilia pengine hawajaamua kusubscribe. Hawajaamua kwa sababu zao wenyewe. Kama ambavyo hata wewe kuna baadhi ya video unaziangalia lakini hujasubscribe kwenye zile channel. Tuna watu wa namna hiyo. Kwa hiyo hatuwezi kuacha mkutano wa watu 800 ambao wamesubscribe halafu tuseme hawa watu si kitu. Hapana. Lazima tuwape nafasi ya kutusikia kwa jina la Yesu. Nasema leo tuwape nafasi ya kutusikia kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ujumbe wa kwanza ambao tunakwenda kusikia leo, uponyaji kutoka kuzaa mapoza kichawi. Uponyaji kutoka kuzaa mapoza kichawi. Nataka nikwambie swala la kuzaa duniani ni swala la kibiblia. Mungu alipomuumba mwanadamu duniani anataka kila binadamu azae. Unaweza ukasema kwa haraka, wanaume nao wanazaa. Ndio. Kwa sababu pasipo wanaume kusababisha unaitwa ujauzito, mwanamke hawezi kuzaa. Lakini pia tunapaswa kuzalisha. Yaani mwanadamu yoyote ameumbwa ili azalishe. Mungu anataka uzalishe mali. Mungu anataka uzalishe fedha. Mungu anataka ukalime, uzalishe mazao, uvune mahindi, uvune maharage. Yaani nataka nikwambie hivi, mwanadamu asiyezalisha duniani katika ulimwengu wa roho anahesabiwa hayupo. Mtu ambaye hawezi kuzalisha, Yesu anasema hivi, mwaka wa kwanza ile mizabibu haikuzaa wala tini, akasema nitaipa nafasi. Mwaka wa pili haikuzaa, akasema nitaivumilia. Akasema na mwaka wa tatu isipozaa fanya nini? Ikate. Kwa sababu inaiharibu nchi. Nchi haihitaji kitu ambacho hakizai. Leo ukizungumza na wanawake ambao ni tasa, mwanamke ambaye ameolewa, yupo katika ndoa, alafu hana mtoto, hata kama utamfariji vipi, anakuitikia tu. Lakini hayupo mwanamke yeyote duniani aliyeolewa anayeridhika kuishi bila kuwa na mtoto. Kawaulize, wanavumilia mateso lakini wanalia sana vyumbani mwao. Wanavumilia mateso lakini wakienda kwa wachungaji wanalia kupita kawaida. Wanavumilia manyanyaso lakini wakienda kwa wachawi au waganga kienyeji, yani anajielezea, analia. Na hata wengine kwa bahati mbaya, kwa sababu ya kukosa watoto, wamejikuta wakichukuliwa na waganga wa kienyeji kuwa mabwana zao, kwa sababu waganga wanawadanganya, wanasema ukilala na mimi tu mara moja, mara moja tu pata mtoto. Dada anaangalia kushoto, anaangalia kulia, anamkumbuka mmewe, anakumbuka wakwe zake, anasema haya. Kwa sababu hakuna binadamu duniani aliyeumbwa pasipo kutaka kuzalisha. Kila mmoja hapa anataka kuproduce, anataka kuzalisha, anataka kuzaa watoto, anataka kuzaa mali, anataka kuzaa fedha.
Amen. Amen.
Sisi watumishi wa Mungu tunataka kuzaa vipawa, tunataka kuinua watu kanisani, majiant, watu ambao wanaweza wakasimama wakaongoza ibada, wanaweza wakasimama wakaongoza kanisa.
Amen.
Kama ni mchungaji ambaye Uzalishi watu ni kama haupo duniani. Yesu akasema hivi, nimewaita, nimewaokoa, mwende mkayaue matunda. Mwende mkafanye nini? Mkazae matunda. Sasa ukamuuliza Yesu, na wanaume wanazaaje? Anasema hiyo kazi kwenu. Kama mjini wanaume wanazaaga, shauri yenu. Anawasema nimewaita, nimewaweka ili mkazae matunda. Alafu anasema na matunda yenu yapate kukaa. Mwambie jirani yako, wewe unazalisha hapa duniani? Mwezi wewe unazalisha? Mcheki vizuri. Oh, mimi sina kazi. Oh, mimi wa nyumbani. Hata kama mama wa nyumbani, lazima uzalishe kitu. Hata kama ni mwanafunzi. Unajua kuna mwingine ni mwanafunzi anasema, mimi nitazalisha nini? Wanafunzi wanaweza kuzalisha. Tunapowasaidia wazazi wetu kazi vizuri, tuna deliver. Tunaposaidia kazi asubuhi, mama anafurahia kwamba msichana kajaza maji ndo kaenda shule, mvulana kafagia ndo kaenda shule, kafanya hiki. Tazama, toto ni vivu kama litapendwa nyumbani. Toto ambalo linalala tu lenyewe kuanzia linaenda kulala saa 4 usiku mpaka saa 4 asubuhi halijaamka, unaitikisa kama tutusa. Unamsikia mama kwenye moyo anaugua. Sikiliza, pamoja na kwamba watu hawawezi kuwatupa watoto wao, lakini kuna watu wanachoka kwa tabia za watoto wao, kwa sababu toto halipendi kazi, haliamki mapema, hawezi kuwafanya chochote. Mzazi anaugua. Mzazi anamtaka mtoto active, akimwambia njoo, amekuja, niko hapa. Mama unasemaje? Mama unataka nini? Mama niende wapi? Nenda dukani. Anakwenda dukani, anakimbia. Sio mtoto ambaye unamtuma kwenda dukani masaa 4 hajarudi. Unaona kumkuta anacheza mpira na wenzake. Huyo mtoto mama akikutana naye anambeba kama kipanga, anachukua huku, anageuzwa huku, anakula vitasa mpaka nyumbani. Kwa sababu mama alitaka mtoto azalishe kwa haraka, akimbie dukani kwa haraka alete sukari, akimbie dukani kwa haraka. Ndio maana wakati mwingine unakuta hata wazee usio na washangaa, wakati mwingine akikuuliza useme, oh, nyinyi wazazi wanauliza, kwani vipi huko mjini? Unamwambia mama, kwani mjini? Wewe unakuwa unafikiri anachokiuliza uelewi. Mama yako akwambia kwani vipi huko mjini, hapo ni msichana, hapo hujaolewa. Ana maana utaolewa lini? Kwa sababu anataka kuzalisha. Anataka kuona kizazi kinaendelea. Vijana wa kiume wakikaa miaka 40 45 hawajaoa, ukuta mzee anaanza kutafuta, anatafuta mitaani, anamleta mdada, anamwambia muongeleshe ongeleshe huyu, muongeleshe ongeleshe mwenzio. Usione wajinga, kinachowasukuma ni ile shauku ya kuzalisha. Na hata wazazi wengine pia wameokoka. Anakwambia mwanangu, wewe kazi kwako, na wewe mchungaji wako mlipong'ang'ana, shauri yako. Ni misukumo, kwa sababu binadamu yoyote anatakiwa kuzalisha. Na hata sisi hapa kanisani, ukiwa uzalishi, hatukuoni kama mshirika mzuri. Mwambie yako, hivyo ndivyo mchungaji anavyokuona. Majibu nayo mwenyewe. Lazima uzalishe. Ha, mchungaji mimi sina sadaka, hata kusafisha kanisa huwezi. Ha, mchungaji mimi sina kitu, hata kufanya kitu fulani cha kusaidia huduma huwezi. Sadaka hujaanza kupata ni mwanafunzi. Zaka hujaanza kupata ni binti. Lakini kusafisha kanisa, kuandaa ibada, kuandaa madhabahu, kuandaa vitu vya kulea watu, hiyo yote ni uzalishaji ndani ya kanisa. Unafanya vitu ambavyo watu wengine wataweza kuenjoy kukaa. Kuanzia leo, kama umekuwa ukizaa mapoza, haitatokea kwa jina la Yesu. Lakini kuna wale ambao wanafanya bidii kuzalisha. Ana bidii ya kutafuta fedha, lakini hapati kitu. Yaani kusema ni mtu ameolewa katika ndoa, akipata mimba inayeyuka, akizaa mtoto ni poza, amefariki dunia. Huwa anajiuliza mara kwa mara, inauma kiasi gani kwamba watu walikuwa wanataka mtoto, alafu mama akapata ujauzito, alafu akabeba miezi miwili mitatu ukapotea. Jiulize inauma kiasi gani. Huwa tunawatia moyo kusema kweli kanisani, lakini tukikaa vyumbani mwetu tunasema hili nalo gumu. Lakini inatokea. Wewe unafikiri kuna mtu ananifuata ananiambia, mchungaji, Yaani mimi najitahidi kutafuta hela, lakini mchungaji, mimi sizioni hela. Swali la kwanza unamuuliza, unatoaga zaka? Anasema mchungaji, sijakosa kutoa zaka. Unauliza swali la pili, maisha yako ya kiroho ni mwaminifu? Yaani mchungaji, sina mawaa. Unaambia piga magoti nikuombee, hapa kuna tatizo. Kwa sababu kuna umri ambao unapaswa kuwa nao. Nikwambie ukweli, lazima uwe na nyumba yako mwenyewe. Pigie Bwana makofi. Yaani usijione wewe ni jokeli, eti una miaka 50, una miaka 60 bado unapanga. Wewe umefeli. Yaani huwezi kupanga nyumba mpaka miaka 60, una mtu fulani kijana unamuita baba mwenye nyumba. Labda unapanga kwa sababu uko ugenini. Umeelewa? Yaani upo ugenini sasa, sio kwenu. Yaani kwenu kabisa huna nyumba. Kwenu au kwako, maana unazaa mapooza. Hata kibanda cha room moja. Unafanya nini duniani? Unatafuta nini duniani? Sasa watu wanafanya bidii kwenye maisha, lakini kinachopatikana hamna. Wanafunzi wa Yesu alisema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha hatujapata kitu, na ndio wengi wako hivi. Kuna watu ambao vitu walivyonavyo haviendani na umri wao, na kuna watu ambao hawana vitu kiasi ambacho watu wanawashangaa. Unakuta mtu ana miaka 30, ana nyumba, ana gari, ana mke, ana watoto wawili. Unasema hii ndio maisha, hii ndio blessing. Lakini mwingine ana miaka 60, mke Mungu alimjalia, watoto wanao, anapanga. Unafikiri atarudi wapi baada ya muda? Sirudi kijijini. Na akirudi kijijini unafikiri nini? Ndoto zote za mjini zimekufa. Akirudi kijijini si mauti. Zote za mjini zimekufa. Mweze jina lako, unazaa mapooza au unazaa nini? Kipi unachokizaa? Tunataka kongamano hili likawe majibu ya maisha yetu. Na nataka nitangaze mwaka huu lazima uwe na nyumba yako kwa jina la Yesu. Na kama una kiwanja lazima ujenge. Kama hujajenga una kiwanja, ninakutamkia unapata kiwanja mwaka huu na mwakani unaanza kujenga kwa jina la Yesu. Nasema unaanza kujenga kwa jina la Yesu. Hili kongamano lisiache maisha yako nyuma. Nasema lisiache maisha yako nyuma. Na kama una nyumba lakini umekaa kwenye nyumba hiyo miaka 6 hata rangi hujapiga. Unajua mimi nikionaga nyumba zilizochakaa najiulizaga wenye nyumba hawapo. Maana mimi naugua kukaa kwenye nyumba iliyochakaa. Unaenda kwenye nyumba rangi zimebanduka, bati limepauka, utafikiri mwenye nyumba alishafariki. Ni kwa sababu alijenga wakati ambapo alipata kinua mgongo na baada ya hapo hela hamna. Lakini watu wangapi wanakaa kwenye uchafu wa kupindukia? Chumba kichafu, mashuka machafu, nguo chafu, hajikumbuki. Hapo kuna tatizo, sio bure. Mwanadamu wa kawaida anapenda kuwa smart. Mwanadamu mwenye akili timamu anapenda harufu nzuri. Ukiona mtu anapenda harufu ya chooni, hujua ana marejo, ana mapepo. Ukiona mtu anapenda harufu chafu chafu, sio kawaida. Watu wanapenda harufu nzuri. Ukimwona mtu ambaye anaridhika kuishi kwenye mazingira fulani yasiyo ya kawaida, lazima kuna mambo mawili: kakwama au amelogwa. Mwambie jirani yako, umekwama au umelogwa? Muulize upo kwenye kundi gani? Mwambie la kwanza au la pili. Muulize upo kwenye kundi gani? Kama unasafiri na siku zote unatafuta basi la bei rahisi, lazima una matatizo mawili. Muulize yako, umelogwa au umekwama? Yaani ukijiona kabisa maisha yako yote ni ya kutafuta ya bei rahisi, zile zinazoitwa luxury, huwezi. Ukiona maisha yako yote unatafuta ona kukaa pale kwenye injini pamoto pale, lazima una matatizo mawili. Unapendaje kukaa mahali ambapo sio city? Aidha umelogwa au umekwama. Ulize jina lako.
Wewe unatafuta malori, unatoka kwenu Shinyanga, Mwanza, malori yanayobeba ng'ombe ndio unataka. Aidha umelogwa au umekwama. Mpigie makofi Dr. Makunga, hiyo ameielewa. Wewe hata kama uipendi, hivyo ndivyo ulivyo, sio bure. Na kuona we mambo mawili tu hayazidi. Wewe umelogwa au umekwama. Konda, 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 eh? Mnaduslo una shilingi ngapi? Mnaduslo una shilingi ngapi? Nauli 10,000. Maana haisemekagi kwa sauti. Ukiona haisemeki kwa sauti, aidha amelogwa au amekwama. Uwasaidie na watu wengine. Ukicheki maisha yao uanze kutathmini, huenda amelogwa au amekwama. Soma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19. Na andiko langu ni hilo moja tu, mengine yale yote niliyataja juu juu kwa sababu nakuandaa moyo wako ili ukae sawa, Bwana akupe kupokea kwa jina la Yesu. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19. Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri. Sikiliza maneno hayo. Yaani huyu mtu anaishi mjini, huyu mtu anaishi tauni. Mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo. Jiji ni zuri, labda ni Mwanza, Zanzibar, Dar es Salaam, Arusha, Nairobi, Nakuru, Mombasa, Kampala. Mahali kama unavyopaona ni pazuri, yaani panatamanika kuishi. Lakini sikia shida hiyo sehemu, sikia shida hiyo sehemu. Lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza. Yaani haiwapi watu hela. Nchi hiyo haiwapi watu utajiri. Mwambie jirani yako, Tanzania itanipa hela, na mji ninaoishi utanipa hela, kazi ninayoifanya itanipa hela, biashara ninayoifanya itanipa hela. Wewe unajua mchungaji, biashara ninayofanya hainipi hela. Unajua mchungaji, kazi ninayofanya hainipi hela, haikufai. Anasema kazi inaonekana ni ya kuvaa suti, kazi ni ya kuvaa tai, lakini jamaa analala na njaa, analala na njaa. Anasema mji ni mzuri, lakini hauzalishi. Huo mji hauwapi watu mazao. Hiyo labda ni kijijini, labda ni shamba, kwamba angalia hii ardhi ina rutuba kabisa, ukiangalia katika hali ya kawaida ina rutuba, lakini ukiilima upati kitu. Ukiangalia ardhi inavutia, unasema hapa ni kilima matikiti, hapa ni kilima mahindi, hapa ni kilima maharage, lazima nitapata. Baada ya kilimo zero. Anasema mji ni mzuri, anasema mahali ni pazuri, lakini hii sehemu haiwapi watu utajiri. Na nataka niwaambie kama mfahamu, kuna sehemu nyingi sana za namna hiyo duniani, na wanayeshikilia hivyo vitu huwa ni wachawi. Wachawi ndio wanashikilia kwamba kwa namna yoyote unahangaika usiku na mchana upati kitu. Nataka nikwambie, semina hii, kongamano hili likalete mageuzi kwenye maisha yako. Nasema likalete mageuzi kwenye maisha yako. Kama unaishi mji mzuri, maisha lazima yawe mazuri. Kama unalima shamba zuri, mavuno yawe mazuri. Kama umeolewa na mume mzuri, uzae watoto wazuri. Sio na mume mzuri unazaa watoto sura hazieleweki. Kama huyu mtoto sura yake imekuwaje? Magengeza sio magengeza, haeleweki. Utazaa watoto wazuri mwaka huu kwa jina la Yesu. Nasema utazaa watoto wazuri. Nasema utazaa watoto wazuri. Unazaa watoto wenye sura kama kina Daudi.
Unazaa watoto wenye sura kama Absalom. Unazaa watoto wenye sura kama kina Esther. Watoto ambao wakipita, watu ambao hawajaokoka lazima wacheke. Lakini pia unazaa watoto ambao wanajua kuvaa. Watoto wako lazima wafundishwe kuvaa. Sio mtoto unamtupia tu nguo. Mtu anauliza huyu mtoto wa nani? Usikie anauliza kwa uzuri ili aweze kujua mama alivyo mpuuzi. Lakini yeye anauliza kwa uzuri akiona watoto wako jinsi ambavyo wameshaini, wamependeza, wanavutia, wanaona oh, hapa kuna baraka itakuwa hivyo kwako kwa jina la Yesu. Nasema itakuwa hivyo kwako kwa jina la Yesu. Hautazaa mapoza. Nasema hautazaa mapoza. Nasema hautazaa mapoza. Sema amina. Mwambie jirani yako sitazaa mapoza. Biashara yangu itazalisha. Kazi yangu itazalisha. Huduma yangu itazalisha. Kama una huduma haikupi pesa, pole. Lazima huduma hii ikupe pesa. Pale uliposimama, huduma hii lazima ikupe pesa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Sijui kama tuko pamoja. Nauliza, tuko pamoja? Mwambie mtu fulani sitakwama. Mwambie silogeki. Wala sizai mapoza. Wala sizai mapoza. Mungu asante kwa sababu watu hao hawatalogeka. Wala hawatazaa mapoza. Hawatalogeka. Hawatazaa mapoza. Weka mkono kifuani kuombee. Baba, asante kwa ajili ya watu wako waliosikia neno hili, walioko hapa na wanaotufuatia kupitia mvua za baraka. Mkono wa Bwana ukae juu yao. Nguvu ya Bwana ikae juu yao. Ya kwamba hakuna kuzaa mapoza. Katika miji tunaishi tutabarikiwa. Mashamba tutakayolima tutabarikiwa. Watoto tutakaozaa watabarikiwa. Huduma tutakazofanya zitabarikiwa. Ikawe hivyo kwa jina la Yesu. Nakemea roho inayokufanya uzae mapoza. Nakemea roho inayokufanya uzae mapoza. Kwa jina la Yesu tumeomba. Sema amina. Piga kelele, sema amina. Tutaendelea na huo ujumbe siku ya kesho. Hautakuacha. Tutakutana na dawa ya mapoza. Lakini kuanzia sasa kama kuna mapoza alishaanza kuondoka. Mpe Bwana makofi kwa jina la Yesu.